Upendo wako kwa Mungu, is it determined by what you can get na miujiza ambayo unaweza pata, ama miujiza zisipokuwa bado utampenda Mungu? So kitu ambayo unaweza sema ni our love for God should be deeper than material things ama the miracles.
Kidogo tu turudi nyuma tuweze kufahamu malezi ya Leakey Music.
Yeah.
Alipata interest ya mziki akiwa kijana mdogo ama mtoto mdogo ama amekuja kuimba akija Nairobi?
Nilipata interest ya mziki nikiwa mtoto mdogo sana kwa sababu mama yangu alikuwa anahudumu kanisani. Yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. She's a worshipper. So nilikuwa namwangalia nikijifunza kwa sababu nilipenda jinsi anavyojitolea kanisani kumwabudu Mungu. So interest yangu ilikuwa kutoka pale.
Na ukaja ukidevelop kwa njia gani? Kwa sababu wakati mwingine hata ingawaje malezi huwa pale kanisani, uko Sunday school, uko youth, kuna wakati mwingine transition inakosa. Wakati mtu kutoka pale utotoni kuingia utu uzima, unapata kwamba mtu hajafuatilia. Wewe kwako ilifanyika vipi?
Na kwangu naweza shukuru wazazi wangu, sana sana mamangu, kwa sababu mamangu ameokoka na wakati wote alikuwa akinishikilia mkono, akiniongoza jinsi ya kukuza talanta yangu, kwa sababu aliona talanta yangu nikiwa mchanga. Alikuwa anaimba, mimi namchezea drums. Yes, so na naweza mshukuru sana kwa malezi kwa sababu alikuwa anani direct. Yeah.
Awesome. Na wakati ambapo naguza hivyo, najua kwamba kulingana na umri wako, the generation that we are in, vijana wengi sana hawataki kufanya mziki wa injili, wanataka kufanya mziki secular, kwa sababu mziki secular kwao ama in quotes wanasema kwamba mziki secular unalipa, una faida kwao.
Okay.
Sijui wewe kama mtu binafsi ama kama mwanahuduma na bado ni kijana, misingi yako na maamuzi yako ya kufanya mziki wa kumtukuza Mungu. Yes.
Kitu cha kwanza ningependa kusema kufanya gospel music ina depend ni nini inakupush, ni nini ilikufanya ukaanza kuimba.
Ni kweli.
Yeah. So kama your mindset or your goal is to be famous, your mindset is kupata pesa, kupata utajiri. Sana sana ukiingia kwenye gospel music, ukifocus sana na hayo mambo, mwishowe utakufa moyo, kwa sababu the things of God hazi happen immediately. Yeah. Vitu mingi za Mungu zinakuja polepole kwa sababu zinakuja ili zitujenge. Yeah. So if you're not strong enough, hizo vitu zikikuja zitakuharibu. Yeah, that's why unapata sana sana pesa ikija, mtu anaondoka, anaacha njia za Mungu, anafuata mkondo mwingine. So the main purpose, kitu unaweza sema ingine ni kwa sababu ni your motive. I think your motive ndio kitu cha maana sana. Yeah, why are you singing? Yeah.
Sababu muhimu yenye imekufanya kuingia kwenye mziki. Na sijui tangia pale ambapo ulikuwa sasa katika malezi ya mama, pale unapomchezea drum set, ulichukua muda gani kuja sasa kusimama kama mwimbaji binafsi?
Wakati nilikuja Nairobi, kwa sababu mamangu alikuja Nairobi, nikamfuata. So wakati nilimfuata after form 4, kuna kanisa nilijoin ambayo inaitwa Kings Gathering Church. Pale nilikutana na pastor wangu anaitwa Apostle Morris Olo na mama Pamela Olo. Hao ndio wamekuwa wakinishikilia, wakinikuza hizi miaka zote. Na nashukuru kwa sababu ya platform ambayo walinipa. Unajua ukipewa platform you grow daily.
Sure.
Yeah. So whenever you minister, it's an opportunity for you to sharpen your skill further. So naweza penda kuwashukuru sana kwa sababu ya kukua pale, kunishikilia mkono, kunidirect. Kuna wakati mwingi unaandika wimbo, Unaonyesha, waambia hiyo bado, rudi uandike tena. Ama una record mziki unawatumia, wakwambia hiyo bado, rudi urecord tena. Yeah, so naweza shukuru sana.
Kulingana na wewe Leakey, na kuna utofauti wa mwimbaji ambaye malezi yake ni kwenye madhabahu na sana sana huwa amejengeka vizuri katika neno, na sijui kama kulingana na wewe kuna mambo ambayo umejifunza kando na vile ambavyo ulitoka kule nyumbani na bado ukiwa kule nyumbani, kumbuka bado ulikuwa na hudumu.
Okay.
So wakati umetransfer umekuja hapa Nairobi na umekuwa chini ya mamlaka, umekuwa chini ya uongozi wa Apostle, sijui kama kuna mambo ambayo unaweza kusema I have learned 1 2 3 kuhusu mziki, kuhusu hasa huduma ya mziki.
Nimejifunza vitu vingi sana. Huduma ya mziki haiwezi kuwa successful bila maombi. Huduma ya mziki haiwezi, mizizi yake ni maombi na mizizi yake ni kufunga, kufunga na kuomba. For you to be, oh, Kiswahili.
Kwako kufanyika ama
Kwako niseme kushinda ama kupanda ngazi kimziki ya gospel. Kwanza you need to submit under an authority. Yeah. Inafaa kuwe na wale watu ambao ukifanya ujinga, ukileta mchezo, hawezi kakuogopa kwa sababu uko na jina, kwa sababu uko na pesa. Yeah, they don't care what you have. Yeah, wako pale kukurekebisha, wako pale kuku direct. Yeah.
Kulingana na wewe na wakati mwingi nasema kulingana na wewe kwa sababu sasa wewe ndio mgeni wangu, ni vizuri utupe maoni yako.
Okay.
Na katika kizazi chetu waimbaji ni wengi, lakini wengi hawataki kukaa chini ya mamlaka yoyote. Wanataka wawe na uwezo wa, wanaweza kutembea popote, wanaweza hawataki zile ambazo tunasema restrictions. They don't want to be restricted kwamba lazima uwe kanisani siku ya Jumapili, ibada ikianza tuseme inaanza 10, wewe umefika by 7.
Yeah.
Hawataki sheria yoyote. Sijui wewe kulingana na wewe maoni yako.
Naweza sema ukiharakisha safari bila kukuwa na, nisemeaje, mizigo ambayo itakusustain kwa hiyo safari, itafika mahali hautafika. Utakwama njiani kwa sababu you don't have the right, let me say, food stuff. Hauna maji katika hiyo safari. Na kwa safari ya mziki, huduma ya mziki, lazima ukuwe na hizo vitu kama maji, chakula. Maji, chakula ni now the spiritual authority ya watu ambao lazima wawe wanakuangalia. Hakuna mtu ambaye yuko juu ambaye hana mtu mwingine juu yake. Yeah, so lazima tu hiyo ni lazima ukuwe na mtu ambaye anakuangalia sana. Yeah, ndio utafika mbali.
Tofauti ya ministry ya mziki na gospel industry according to you.
That's a tough question. Music ministry, it's a calling. Gospel industry is a, let me say, it's a system that has been improvised to generate income out of the gospel ministry. Yeah.
Awesome. That's a good answer. Now, kulingana na wewe, kuna hili swala ambalo limekuwa likilemea waimbaji wengi sana kwa sababu ndio uweze kufanya mziki. Najua utatueleza hapo baadaye jinsi ambavyo umeweza kuweza kufanya quality music na kama kulingana na maoni yako, what does it take kupata mziki ambao ni wa kiwango cha juu ama kiwango kizuri ambacho kinaweza kukubalika kwenye media streams zetu, na pia hata watu ambao wanabarikiwa na mziki wako wanasikia kwamba huo mziki una kiwango chake.
Okay. Okay.
Sijui mimi kama mwimbaji nitawezaje kuweka mizani ama kubalance kati ya nahitaji fedha, ili niweze kutengeneza mziki mzuri. Na hapa napo pia injili, sifai nifanye biashara na injili.
Hey, nina jibu kama tatu pale. Ya kwanza ni as a gospel minister, you don't have, it's not a must utegemee mziki ndio ikulishe. Ya Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. So as a gospel minister lazima ukuwe na kitu kingine ambayo inakugeneratia pesa, kwa sababu kurecord mziki, a quality music, it's expensive. Yeah, kushoot video ambayo iko kwa kiwango cha juu ni expensive, and you cannot, hauwezi tegemea mziki ambayo tayari hata hujaanza. Unaona? So kutegemea mziki wako lazima ukuwe umerecord, lazima ukuwe na jina, lazima pesa ikuwe imeingia. Yeah. So huwezi kuwa unategemea mziki wako na hauna, hujaweka pale nje. So lazima ufanye kazi ndio hiyo income iweze kusupport. Yeah.
It's been a minute, na wakati nilipanga kwamba utakuja, nilikuwa najaribu kutafuta ule ambao tunasema kwamba ni msingi ambao unajenga kizazi chetu kimziki, kwa sababu wakati mwingine shida, kukosa matarajio na mambo kama yale yanafanya kwamba vijana wanakosa ile subra ya kuweza kusubiri Mungu. Na unaweza kuwa pale kanisani lakini bado nataka vitu vifanyike kwa muda wako. So umeniambia kwamba uliweza kupata wakati wa kufanyika sasa Leakey ambaye yako hapa.
Yeah.
Na duration yako ya kurecord sijui ulichukua muda gani kitambo uingie kwenye studio, na how did you get a good producer ambaye ataweza kufanya mziki wako vizuri na pia video producer?
My first song inaitwa Mama. Iko YouTube tu pale. Niliimba kitambo sana. Niliimba, I dedicated it to my mom kwa sababu ya changamoto, ile hali ambayo alipitia kutukuza kama familia. Audio producers ni wengi sana na wengi wanajua kazi zao, lakini huwezi fanya kazi na kila producer kwa sababu unapata producer ako gifted sehemu fulani with a specific genre. Producer anajua kucheza reggae, utapata mwingine anajua kucheza zouk, mwingine anajua kucheza slow songs, mwingine anajua kucheza praise songs. So huwezi fanya kila wimbo kwa producer moja. So mi huona ni vizuri ukuwe diversified, utafute producers kadha wa kadha, kwa sababu kila producer ako skilled kivyake. Yeah.
Wow. Na sijui kama uliweza how did you identify kwamba mimi sasa ni Leakey ndio naanza na aina yangu ya mziki ni aina A. Kwa hivyo producer B ndiye nahitaji aweze kunichezea. Sijui uliweza aje kupata sasa producer mwenye alicheza hata hiyo nyimbo yenye tulitoka kucheza hapa ya Kizungu.
Okay, mimi ni a worshipper. And being a worshipper inafanya unajua ni wapi unaenda na ni mziki gani unaweza fanya. So in Kenya industry, yani kwa mziki sasa wa gospel, tukizingatia worship, producer Waitara, mi huona producer Waitara ako sawa sana kuproduce worship songs. Na huyo ndo nimekuwa nikiproduce naye. Yeah, like my recent album amefanya yote. Yeah.
Awesome.
Kwa sababu ameokoka na pia ye hufanya gospel peke yake. Yeah.
Purely gospel.
Purely gospel. Ukimix producer ambaye hajaokoka, kuna kitu itakuwa miss kwa mziki wako. Itakuwa affected in a way.
Spiritual, the sound.
The sound, hata si sound, ni the spiritual aspect of it. Yeah.
Awesome. Now, kuna vitu vingi sana za kuangalia wakati ambapo unafanya mziki, na hasa ni mostly hata language inaweza kuwa pia ni kizuizi ama ikose kuwa kizuizi kulingana na jinsi ambavyo Mungu atakutumia. Sijui kama unapanga kufanya nyimbo ambazo zina Maybe za lugha ya mama, nyimbo za Kiswahili, Kizungu, and your main target audience na mziki wako.
My main target audience ni wale ambao wanasikia Kiswahili. Yeah. Nao ni Eastern Africa. Eastern Africa.
Eastern Africa.
Yeah, but in my recent album niko na wimbo 4 za Kizungu. So hiyo na target now the world mzima.
Now kuna mtindo mpya wa ambao uko, I mean there's a wave in the spirit ya uimbaji na hasa uimbaji wa live music. Uimbaji ambao tunaweza kusema it's singing in the spirit, kwamba mtu anaweza kufanya wimbo lakini sio kwa zile vikwazo kwamba already nimeproduce, so niko limited kufanya wimbo tu hivyo, but I can do better kwa sababu naweza fanya wimbo wangu hata live. Sijui kama mtindo huo kuna wakati utaweza kufanya nyimbo ambazo ziko kwenye live, hasa purely live music.
If you listen to my music, ukiwa makini sana kwenye masikio, if you have a listening ear, hizo music ni live, as in ni live, but it's recorded live.
That's why I sensed something. Nilikuwa nasikiza nasikia, ai, hii kweli ni programming.
Yeah. Yeah, that's okay, ni programming, but it's live music because guitars zimechezwa live, bass guitars zimechezwa live, piano zimechezwa live, si kuchukua sound kutoka kwa computer unaweka hapo. Because I cherish music, live music, live music, live music ni uhai. Yeah.
Are we going to be seeing a live recording soon, ama
Yeah, December.
December?
Because I'm launching my album in December.
In December.
Yeah.
So you're planning to do one.
To do live.
I don't know, kuna wale watu ambao kuna kitu ulisema kwamba kwa kila authority kuna authority ingine iko juu. And so even in music God has set authority na God has set great men ambao wameenda mbele mbele sasa ya kizazi ambacho saa hizi kinatumika. Sijui unamtazamia nani ama who is your role model even in the music ministry?
My role model ni pastor wangu, anaitwa Apostle Maurice Olo na Mama Pamela Olo. Yeah, and my other role model ni mama yangu mzazi. Yes.
Wow.
Anaitwa Marcelina Nyango.
Now, katika hizi nyimbo zenye umefanya, I think kuna nyimbo bado niliona ni lyrics kwenye channel yako.
Okay.
Na vile ambavyo the internet imekusaidia kwa kufikia watu, kwa sababu kizazi ambacho kilikuwa hapo nyuma, kama wimbo hautachezwa kwa media, kama wimbo hautachezwa kwa radio ama TV, that means nobody will ever hear you. Now kuna mitandao, unatumiaje mitandao wewe binafsi kuhusu mziki wako?
Niko kwenye YouTube. Yeah, official Leakey Music, ama unaweza type to Leakey Music. Utaona nyimbo zangu pale. Instagram naitwa official Leakey Music. Facebook ni Leakey Music. Yeah. Hapo ndo nasambaza.
Ati umesema gani na gani? YouTube?
Leakey Music, Facebook. Official Leakey Music Instagram. Official Leakey Music YouTube. Yeah. Ama ukitype tu Leakey Music kwa YouTube utaona tu. Yeah.
Tuko na mitandao mingi sana, hiyo umetaja tu ni tatu. Na kulingana na umri wako wewe bado ni kijana. So kuna mitandao bado mingi sana ambayo inahitajika kuwa na mziki wako.
Mingi.
Na tumeona hivi majuzi kwamba mziki hata wa Tanzania umeweza kupewa umaarufu sana kupitia mtandao kama wa TikTok. Na wakati mwingine waimbaji ama watu ambao wanatengeza ile ambayo tunaita content, out of ignorance wanangoja hadi wakati siku zimesonga sana ndio unaingia kwenye mtandao fulani. Na unapata kwamba rights za mziki wako zimeshachukuliwa na mtu mwingine kwa sababu yule ndiye aliyeweza kupeleka mziki wako pale. Sijui kama una ufahamu wowote wa kuhusu copyright, kuhusu ule sasa uwezo wa kumiliki mziki, kwa sababu naweza kuchukua mziki wako na nikaupeleka kwa platform fulani na nikafanya kama ni wangu.
Yeah. LMC, TLMC. What do we call this company? Hii ina Ina monetize mziki, nimesahau jina yake. I registered with it like 5 years ago.
Hiyo ni CMO, MCSK.
MCSK. Yeah.
Kuna MCSK, kuna Camp, kuna Prisk.
Kuna Prisk. Prisk sija register. I think inafaa ni watafute.
Kwa sababu hapo sasa ni kumaanisha kwamba wakati mwingine mziki wako unaweza kwenda sana, lakini uko kwenye mikono ya mtu mwingine. So kile ambacho unafaa kupata wewe kinaenda kwa mtu mwingine.
Kweli.
Na ni vizuri tuweze pia kuwashauri watazamaji wetu, kama wewe ni msanii pale unafanya vitu vya sanaa, maybe you are creating content, please make sure that una generate content ID kwamba wewe ndiye mwenye ile kazi ambayo iko kwenye mitandao. Na so tunapoelekea kumaliza, kuna yale mambo ambayo wewe binafsi unaweza kusema, this is what has been my anchor in my journey of music, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa mwimbaji mzuri sana, lakini tabia yako iwe hailingani na uimbaji wako. Na wakati mwingine tunaweza kuficha tabia kwa sababu wakati tunaonekana kwenye mitandao hakuna mtu anaweza kujua huyu mtu ni wa hasira, huyu mtu anaweza kujibu, huyu mtu hawezi kukanywa na mambo kama yale. What is your value yako kama mwimbaji?
Okay, there's a difference between being a born again Christian na kukuwa Mkristo. Kukuwa Mkristo, wengi ni Wakristo kwa sababu walilelewa kwenye familia kukuwa Wakristo. But kuokoka, kukuwa Mkristo ambaye ameokoka, hiyo inagharimu vitu vingi sana. So mi ni swali tu naweza uliza watu, we ni Mkristo ama we ni Mkristo ambaye ameokoka?
Excuse
Ukiwa Mkristo ambaye ameokoka, utakuwa na values zako, na hizi values zinakuja kwa sababu ya kuomba na kuzingatia yale maadili
Excuse me.
ambayo na Ukristo unatuongoza ama unatuelekeza.
Wow. Nataka tu tupate parting shot yako, ni nini hicho unaweza kumshauri mtazamaji wetu kwa jumla?
Okay. Ningependa kusema hivi, kama natumai watazamaji wetu wengi wanaenda kanisani na wameokoka.
Excuse
Kitu cha kwanza ni ningependa kupatia changamoto. Kwa nini unaenda kanisani? Upendo wako kwa Mungu, is it determined by what you can get na miujiza ambayo unaweza pata, ama miujiza zisipokuwa bado utampenda Mungu? So kitu ambayo unaweza sema ni our love for God should be deeper than material things ama the miracles that we expect from God. So tuzidi kumpenda Mungu. Hiyo ndio kitu ambayo itatushikilia.
me.